Jamani, dunia hii ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Haya, mnazo mmezipata au mimi ndo nawaletea? Yalomkuta bibi Sabla jamani. Mwanzo nilikuwa namuona kweli alijitamba sana, akawa anajishaua kipindi kile kamchukua yeye bwana katoka kwa Queen karudi kwake, yeye akawa anajishaua, anatamba, anajiona yeye ndo yeye, anamsifia mganga wake, anamuona mganga wake fundi, lakini kwa alomkuta kiasi nimuonee huruma. Kiasi nimuonee huruma. Alafu na wewe Queen, ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji nywele zako, ujiandae kwa kunyolewa. Sabla alomkuta mazito. Kumbe inavyosemekana huyu Sabla Isiaka, kwa tuanze kwa Isiaka. Mnisamee mpaka napiga miayo, maana imebidi nirekodi video usiku nikiwa na usingizi. Kiukweli kutokana na haya yalomkuta bibi huyu sio mazuri. Mimi mwenyewe amenidisappoint, yamenikwaza. Huyu sio binadamu jamani. Huyu Isiaka kwanza sasa hivi amefulia, unaambiwa hana hela, unaambiwa yupo yupo tu, hana mia nyekundu, yani hana shilingi. Ila tu watoto wa mjini sisi wanawake tunavyopenda shindo, tunavyopenda kutambiana, ndo Queen kaamua ampokee huyu bwana kwa shindo, kwa pambe, lakini huyu bwana hana lolote. Kaamua tu ampokee kwa shindo ili kumfanyia mwenzie tu shindi, lakini huyu bwana hana lolote. Sasa hivi unaambiwa kafulia, huyu bwana hana lolote, hana maajabu, hana pesa, hana nini. Yaani Isiaka yupo yupo tu mwanaume suruali. Unaona? Huyu Sabla kashindwa. Alivyoshindwa huyu Isiaka akampa Sabla talaka tatu. Wakaona haitoshi, wakamweka Sabla ndani wiki nzima. Sabla akakaa kituo cha polisi wiki nzima na ana mtoto mdogo. Ndugu akawa analalamika. Isiaka na Queen Darleen, Isiaka karudi kwa Queen Darleen. Karudi mwanaume suruali hana lolote, lakini Queen kampokea ili mradi kumfanyia shindi mwenzie ajisikie vibaya. Sawa, mshaamua kurudiana. Kwa nini mumweke mwenzenu ndani wiki nzima? Wamemtengenezea kesi ya uongo na kweli, eti sijui kamtukana Queen, sijui kafanya nini, wakamweka lock up wiki nzima. Wakaona haitoshi, wakamnyang'anya gari ambao alikuwa anatembelea. Gari bibi huyo kanyang'anywa, sasa hivi ana request tu Uber. Unaona? Hapo hapo akaona haitoshi, Isiaka akaenda kwa Sabla akajifanya wewe unataka tuongee. Kwanza akamkataa mtoto, akasema mtoto wa Sabla sio wake, labda wakapime DNA. Bwana anaashuo huyu, yani bwana anaashuo sana, afanye mashavu yamemshuka yale kapa kamzee yule Isiaka anaashuo sana kuwatesa watoto wenzie. Basi amemkataa mtoto, anasema mtoto sio wake, akitaka mtoto amkubali, labda wakafanye nini, wakafanye DNA. Sabla akasema kama hutaki kumlea mtoto pote ile mbali, acha mtoto nitalea mwenyewe. Ndio bwana akapata hasira, akamweka Sabla lock up wiki nzima, kampokonya gari ile ambayo alikuwa anatembelea, na wakati ile gari Sabla alitoa hela yake nusu na Isiaka alitoa hela nusu, ndo akapata ile gari Sabla, lakini kampokonya. Hapo hapo akaona haitoshi, Isiaka sio akajifanya oh, basi tukutane tuongee kwa ajili ya huyo mtoto. Bwana yule alipofika kule kwa Sabla, wakaongea ongea, akamwomba simu yake sijui ampigie nani. Alichokifanya akafuta Instagram ya nani, ya Sabla. Wakapanga na kwenda lini kwamba ukienda kuonana naye fanya mpango uchukue ufute Instagram yake, kwa maana sisi ndo tulompa jina, tulompeleka mjini huko Insta wapi anatamba, anauza vijola vyake kwa ajili yetu sisi. Kwa cha msingi kafuta ile akaunti yake. Kweli Isiaka alivyokuwa halina akili, baada ya kujua huyu ni mwanamke mpambanaji anajipambania, ushamuacha na ana mtoto analea mtoto peke yake. Hiyo Instagram ndio inamfanya wateja waone nini nguo mpya nini, wamfuate apate riziki. Limeenda kweli, limefuta ile Instagram ya Sabla. Na Instagram ukiifuta account wewe mwenyewe hawana namna ya kurudishia, labda ikiwa imehakiwa imeibiwa ndio na uwezo wa kusaidia kurudishia, lakini ukiwa umefuta wewe mwenyewe mmiliki hawawezi kurudishia. Kwa sababu akafungua account mpya, inabidi watu tuanze kumfollow follow angalau account iwe na watu. Unaona? Kwa hiyo anachokifanya Queen sio vizuri. Ukiona mwanzo ananyolewa na tia maji, anamfanyia hivi Sabla, Isiaka mwenyewe haeleweki, dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma, siku yote anaweza akamtimua mambo yakawa nini tu. Kwa hiyo yani Queen ana roho mbaya na mwanaume wake, wanamtesa sana dada wa watu. Isitoshe Isiaka kamkataa hadi mtoto eti akapime DNA. Mbona anaashua huyu baba? DNA akati analala naye kitanda kimoja anamnaniliu dada wa watu.
Kwa hiyo mimba anasema si yake iliweje? Mshenzi sana ubaba kwa kweli, yani sio haki.